Makubwa yanaendelea kujitokeza baada ya wasanii Cheed pamoja na Killy kuweza kuondoka katika Konde Gang Music Record Label ya kwake Harmonize, Konde Boy jeshi huyu. Inasadikika kwamba kumbe Cheed na Killy hawajaondoka kwa wema pale Konde Gang, na wanadai kwamba hawajaondoka kwa kusign, kwamba ni wasanii ambao sasa hivi wanajitegemea, ingalia kuwa waliweza kuingia kwa kusign. So moja kati ya watu ambao walikuwa wanawasimamia kama manager kwa Killy pamoja na Cheed ambaye anaitwa Sat Sembe ameeleza kwamba waliingia kwa makubaliano ya kuandika, yani kwa maandishi, lakini cha ajabu ni kwamba wanaondoka bila kuweza kusainishana kwamba wamemalizana. Alisema hivi: tuliingia katika record label ya Konde Gang kwa maandishi, basi hata kuondoka wanapaswa kuondoka kwa maandishi wasanii Cheed pamoja na Killy, ili kesho isijetokea sintofahamu katika masuala ya kisheria. Huko mbeleni hatujui hili suala litafika hapa. Lakini kwa kuanza tumeanzia kwa walezi wetu na wazazi wetu BASATA, ambapo katika hali ya kawaida tusingeweza kuwaruka. Akimaanisha kwamba hili swala lilifikisha katika vyombo husika, yani BASATA ambao wanasimamia kazi za wasanii, kwamba wanataka kuondoka pia kwa kuweza kupewa ile tunasema kwa maandishi, yani waweze kusign. Aliendelea kwa kusema kwamba lakini kama hili litashindikana, tutaenda hata mahakamani, ambapo kote huku barua ya maandishi ni muhimu kama ushahidi kwamba wameachana na wasanii hawa. Sasa inasemekana kwamba meneja huyu Satsembe aliweza kuwaomba uongozi wa Konde Gang Music, Record Label, ambapo muhusika wake ni Harmonize, kwamba wafike pale BASATA ili waweze kuweka swala hili la kuachana na wasanii hawa fresh, kwa sababu waliwatumia email na kudai kwamba wanatakiwa waweze kumalizana wakiwa katika vyombo salama, yani BASATA. Lakini cha kushangaza ni kwamba email hiyo iliweza kutumwa kwa muda mrefu, lakini Konde Boy hakuweza kuweza kureply hiyo email na wala kumtuma ama yeye mwenyewe kuweza kushow up katika vyombo hivyo, yani kwenda pale BASATA na kuweza kumalizana na wao wasanii. Na walipoulizwa kwa nini, walidai sababu ambazo ni nyepesi sana, sababu ambazo hazina mashiko kabisa ya wao kuto kuweza kwenda kufika kuweza kumalizana na hawa wasanii kwenye swala zima la kusign, na labda kuna vitu vingine labda kama malipo yanatakiwa yafanyike, hatujafahamu. Lakini Satsembe anadai kwamba walitakiwa waende kumalizana kwa sababu waliingia kwa kusign, basi waondoke pia kwa kusign. Unaona hisi Konde Boy anaogopa nini kwenda kuweza kumalizana na hawa wasanii? Kwa sababu kama ni kwenda kusign tu, si una sign mnamalizana. Unahisi kuna kitu anakimbia, labda kuna mambo ya malipo. Mdondosha komenti yako, mtazamo wako ni nini juu ya hawa wasanii Cheed na Killy? Je, walistahili walichokipata pale Konde Gang, ama ni walichoamua kukifanya ni sahihi zaidi kuweza kujitenga ama kujitoa sasa hivi kwenye record label hiyo ya Harmonize? Mimi naitwa Lee CK, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment ili uendelee kupata habari, burudani, matukio yanayotokea kila kukicha. Thank you for your time.